Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim wa ba'd. Ndugu zangu, wageni wote waalikwa, meza kuu, mashekhe mbalimbali, kina baba, kina mama, waandishi wa vyombo vya habari, awali ya yote tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amejalia katika siku ya leo tumeweza kukutana katika msikiti huu na kuweza kuadhimisha maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu zangu, kutokana na muda nichukue muda mfupi sana. Kwanza mimi nina furaha sana leo hii nikiwa nimeteuliwa kuongea mbele ya mashekhe zangu wawili. Shekhe wangu wa kwanza Alhaji Sheikh Hassan Kabeke na Sheikh Mbega. Alhaji Sheikh Hassan, mimi ni mwanafunzi wako, umenifundisha Madrasa Ghazali miaka ya 90, umenichapa fimbo sana. Kwa hiyo leo naaridhi mbele yako shekhe wangu, nitakapokosea basi unirekebishe. Ukiwa wewe na almarhum Sheikh Musa Kabeke darasa la 3 na la 4, Sheikh la 5 akiwa Sheikh Thabiti rahimahullah, Mungu amrehemu, darasa la 6 Sheikh Omar Imidi Mkunda, Allah warehemu mashekhe hawa wakiwa chini ya uongozi wa shekhe wetu Khalfan Muhammad Kiumbe. Mimi ni mwanafunzi wako, lakini pia Sheikh Mbega ni mwalimu wangu pia, darasa zake za BAKWATA Online Academy nazifuatilia sana kila siku, lakini kubwa zaidi wanafunzi wake Ustadhi Saadi na Ustadhi Ali ni walimu wa binti yangu Tabora. Wamefikia mahala wamemhifadhisha juzuu 5. Binti yule anafanya vizuri shuleni kwa kuhifadhi Qur'an, kafaulu masomo ya siku ya leo katika sayansi. Huu ni mwongozo wa maustadhi wale. Na washukuru sana, nifikishie salamu na wapenda sana inshallah. Ndugu zangu, tunahudhuria mada iliyopewa niizungumze, naomba nizungumze kiufupi sana. Leo tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, ikiwa ni sawa tarehe 19 Muharram mwaka 1445 Hijria, sawa sawa na tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 Miladia, mwaka ambao sisi kama umma wa Kiislamu tunatakiwa tufanye mabadiliko, mapinduzi ya kimaendeleo katika sekta ya afya na uchumi. Tuangalie ni wapi tumetoka, ni wapi tulipo, ni wapi tunakwenda. Tuangalie, tufanye tathmini ya mwaka uliopita, mwaka 1444 Hijiria. Wapi tulipokosea turekebishe, wapi tulipoharibu tutengeneze, ili kuharakisha maendeleo katika jamii ya Kiislamu. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu zangu tuliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa cheo alichopewa na Allah, kwa nafasi yake, kwa elimu yake, kwa nguvu zake, anatakiwa ajitoe na ajitolee kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Nakumbuka maneno ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali wakati unazinduliwa mfuko wa maendeleo, mfuko wa Mufti katika mkoa wa Singida. Mufti alitueleza akatuambia, ili Waislamu tuweze kuwa na maendeleo, Waislamu tukwamuke kiuchumi, lazima watu wajitoe na wajitolee kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maneno haya ni mafupi, lakini yana maana kubwa sana. Bila watu kujitoa na kujitolea hakuna maendeleo. Kila mmoja lazima ajitoe na ajitolee kwa ajili ya umma, aangalie kizazi kitakachokuja baadaye, asijiangalie yeye, aangalie umma wa baadaye, kama walivyofanya masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliangalia umma, wakajitoa, wakajitolea kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muangalie Talha bin Ubaidillah, Talha Fayad, Talha Khaira. Sahaba huyu kafanya makubwa kwa ajili ya umma. Sahaba huyu amejitolea kwa ajili ya umma. Na si yeye tu, wapo masahaba mengi, wakina Abdurrahman ibn Auf, wakina Uthman ibn Affan, wakina Abu Ubaida bin Jarrah, aminul umma. Mpaka Mtume anamuita Abu Ubaida bin Jarrah kwamba ni aminul umma, mwaminifu wa umma. Sio jina dogo hilo, ina maana ni kazi kubwa wamefanya masahaba wa Nabii Muhammad. Mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza wale ambao wanaojitoa na kujitolea kwa ajili ya Allah, akisema katika sura 33 aya ya 22, Allah anasema minal mu'minina rijalu, katika waaminio wa Kiislamu kuna wanaume sadaku ma ahadullah alayhi, wamesadikisha kauli zao katika yale walioahidiana na Mola wao. Faminhum man qada nahbahu, wapo ambao wamekwisha kwenda mbele ya haki. Wa minhum man yantadhiru, na wapo ambao bado wako hai. Wama badalu tabdila, hawakubadilisha katika yale waliokuchukua kiapo kwa Allah, wakabadilisha chochote. Ndugu zangu katika imani, ili tuweze kupata maendeleo na kuisaidia jamii ya Kitanzania, kuisaidia jamii ya Kahama, kuisaidia jamii ya Shinyanga na kanda ya Ziwa kwa ujumla, tunatakiwa tujitoe na tujitolee kwa ajili ya maendeleo ya umma. Leo tumekuwa ni watu wa kudharauliwa, kuonekana ni watu wababaishaji, tumekuwa ni watu wa kubezwa kwa sababu hatuna mipango mikakati kwa ajili ya umma. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza vijana wa Juvikiba kwa jinsi walivyoratibu swala hili la uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Ni swala muhimu sana, na kauli mbiu imenifurahisha ya kwamba okoa maisha ya mama na mtoto kwa kuchangia damu. Ndugu zangu, Uislamu unampa mama thamani ya juu sana. Uislamu umempa heshima mwana mama. Anakuja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja kumkomboa mwanamke na mtoto baada ya jamii ya kijahili ilivyokuwa imemnyongesha mwanamke, kuonekana mwanamke hana thamani, mwanamke harithi, mwanamke anarithiwa ovyo, mwanamke hatoi ushauri, mwanamke hatoi lolote mbele ya wanaume, hasemi. Uislamu umekuja kuyafuta haya na ameyafuta haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikaonyesha umuhimu wa mama. Mtume siku moja anakwenda sahaba kumuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, man haqu nasi bihusni sahabat, Ewe mjumbe wa Allah, ni nani ambaye anafaa nimtendee mema katika watu? Ni nani wa kwanza ambaye atakiwa nimfanyie zawadi katika jamii ya watu? Mtume anasema ummuka, mama yako. Thumma mani ya Rasulullah, kisha nani tena ewe mjumbe wa Allah? Mtume anamwambia ummuka, mama yako. Mara ya pili yule bwana anasema sawa mtume, nimekusikiliza. Mara ya kwanza umeniambia mama, mara ya pili mama, sasa nakuuliza mara ya tatu, thumma mani ya Rasulullah, kisha nani tena ewe mjumbe wa Allah? Mtume anasema ummuka, mama yako. Sawa, mara ya tatu nimesikia, thumma mani ya Rasulullah, kisha nani tena? Mtume anasema abuka, baba yako. Yaani mama kapewa nafasi tatu katika hali ya juu sana ya kuonesha kwamba mama ni kiungo muhimu kwenye familia. Familia ambayo mama amekaa sawasawa barabara, familia hiyo imeongoka. Na mama, familia ambayo mama yake ni mtu ambaye hana maadili, familia hiyo imeharibika. Mtume amesema mama mara tatu, nimalizie. Kwa nini Mtume amesema mama ana nafasi tatu? Yaani ukiwa na zawadi, basi zawadi ya kwanza mpe mama, au ile zawadi kubwa mpe mama kwanza, halafu ambacho kitakachobakia umpe baba. Kwa nini? Niliwahi kusoma Sharh Riyadhus Salihin ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen, akisherehesha hii hadithi anasema mama kapewa nafasi tatu kwa kazi nzito ambazo anazozifanya, kwa kazi nzito ambazo amekubali kuzibeba, ambazo leo tungesema na wanaume tuzibebe, huenda ulimwengu ungebadilika, tusingelikuwa hivi. Kazi ya kwanza nzito ni wakati wa ujauzito. Mama hupata tabu sana, wahan ala wahan, shida juu ya shida. Anaacha kula pilau, anakula udongo kama nyoka. Anaacha kula samaki, anakula limao peke yake na maembe. Hali ya kuwa ni mjamzito, kila siku yeye ni wakumwa toka mwanzo wa mimba yake kuingia mpaka anajifungua. Hii ni kazi nzito. Hii ndio maana thamani mama akapewa nafasi ya kwanza. La pili ni wakati wa mama anapoingia leba. Mama anapoingia leba anaingia na mambo mawili, ima kutoka akiwa mzima au kutoka akiwa ameshakufa, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anaingia leba hajui ambacho amebeba tumboni ni nini. Anaingia leba hajui kwamba ambacho amekibeba tumboni kitatoka salama, ima yeye au mtoto. Hii ni kazi nzito sana wanaofanya kwa kina mama. Uchungu wa pale wanaujua wao tu. Lakini lingine la mwisho ni kunyonyesha. Ndugu zangu, kuna watoto wananyonya mpaka kero, yaani mchana kutwa ananyonya, usiku kucha ananyonya, yaani mpaka unasikia kina mama wanasema titi zinawaka moto. Allahu akbar, Allahu akbar. Kazi hizi nzito. Siku moja wakati nasoma hichi kitabu nilisema, ili endapo Allah angekadiria akasema mwaka huu mtoto wa kwanza anabeba mwanamke, halafu mwaka ujao mtoto wa pili anabeba mwanaume, sidhani kama tutungezaa wengi hapa jamani. Maana ingekuwa ikifikia zamu moja, ah bwana boss, unaona mimi na kazi bwana, hebu acha kwanza bwana. Maana zingekuwa inapita siku, yaani uzazi wa mpango ungekuwa tumeufunga gava na wenyewe. Lakini hatuna habari. Mama na usiku kucha anakesha na mtoto, wewe umelala, uko WhatsApp, uko Facebook, wala huna habari. Kwa hiyo hizi ni kazi nzito ambazo Mtume anasema mama, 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 halafu kisha baba. Ndugu zangu, mimi si msemaji sana, mashekhe zangu watakuja watasema, lakini ili tufaidike na yale wanayosema, watakapokuja kusema mashekhe zangu, tumwangalie Allah katika surati Zumar aya ya 18 anasema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab, wale wanaosikia neno na baada ya kusikia wakafatisha uzuri walilolisikia wakalifanyia kazi, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa vitu viwili sifa zao. Kwanza huwafanya wao ndio waliongoka na huwafanya wao ndio wenye akili. Tunamuomba Allah ajalie hao ndio sisi. Yale ambayo tunakaeleza na mashaka zetu basi tuyafanyie kazi. Usikiaji wa hapa ni wa makini, ukasikia neno Na baada ya kusikia ukaenda kulifanyia kazi, na baada ya kulifanyia kazi papatikane majibu mazuri wa kazi uliyoifanya, ili tuweze kuleta natija katika jamii ya Kiislamu na jamii ya Tanzania kwa ujumla. Nafikiri hapa nikisema nishukuru sana, nimshukuru shekhe wangu wa wilaya na viongozi wengine wote, na kushukuruni sana kwa nafasi hii mlionipa, lakini pia wote na kushukuruni kwa kunisikiliza. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana. Kwenye mic moja. Tunakushukuru sana Sheikh Iddy Himid almaarufu Aba Hojja, Imam Mkuu Masjid Rayyan iliyopo kule Nyakato. Kwa mujibu wa ratiba yetu inavyotuelekeza hivi sasa, naomba nichukue fursa hii sasa kumwomba Sheikh wetu wa wilaya Alhaji Omar Damka kwa nafasi yake asimame ili aendelee kutufahamisha miongoni mwa wageni waliotufikia hapa ni nani, kutoka wapi na atazungumza nini.